Hemed Suleiman moto moto. Hemed Suleiman moto moto. Kaskazini Pemba moto moto. Kaskazini Pemba moto moto. Wingwi oye! Dr. Hussein moto moto. Dr. Samia moto moto. Wingwi moto moto. Asanteni sana. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM, ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais Zanzibar, baba yetu Mheshimiwa Mbelwa Hamadi Mbelwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa CCM jimbo la Wingwi na katibu wake wa jimbo la Wingwi. Natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na mbunge mahiri Mheshimiwa Omar Issa Kombo. Natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu yangu Maida Hamadi Abdullah pamoja na Asia Sharif Omar. Waheshimiwa sana wajumbe wa NEC mliohudhuria hapa, natambua kwamba tunaye gwiji wetu Mama Afrika, hongera sana. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao tumeambatana hapa tukiongozwa na mwenyeji wetu Mbeto ambaye ndiye anasimamia ziara hii. Yeye ndiyo mzee wa itikadi na uenezi. Hongera sana ndugu yangu. Lakini natambua uwepo wa ndugu yetu Hadija ambaye anatoka idara ya Suki, hongera sana. Viongozi mbalimbali wa jimbo hili la Wingwi, lakini na wale ambao wametoka katika matawi mbalimbali ya jimbo la Wingwi, wananchi wote ambao mmehudhuria hapa, ndugu waandishi wa habari, itifaki nimeizingatia. Mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, leo umekuja nyumbani, na mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, naomba leo nistirini. Mheshimiwa Hemed ni mbio zangu nilianza naye katika maisha, tukaingia tena, yeye akaenda kwenye uafisa mdhamini, mimi nikawa ni mkuu wa idara. Sikubahatika kuwa afisa mdhamini, aliniacha hapo. Lakini pia kwenye awamu ya saba Mheshimiwa Hemed alikwenda kwenye ukuu wa wilaya, na mimi namaliza chuo, aliniahidi siku moja akaniambia, mimi naamini kwamba kwa hali ulionayo na imani kubwa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Chama cha Mapinduzi, ndugu Salama, utakuwa kiongozi. Kwa kweli ndoto zake nizithibitishe kweli alivyoniambia. Leo alishika wadhifa wa kuwa mkuu wa mkoa, lakini pale alipokuwa mkuu wa wilaya kwangu mimi alikuwa ni senior. Kwa kweli nilijifunza mambo mengi, lakini pia akawa mkuu wa mkoa, bado mimi nikiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo aliendelea kunielekeza, kunishauri na kuweza kunisaidia kupambana kwenye mambo mbalimbali ambayo leo yanaijenga mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Hemed, ninasema kwamba wanistiri kwa sababu leo umekuja nyumbani, na nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yale mazuri yote ambayo umeyaona Mheshimiwa, yachukue na uyaendeleze ukayafanyie kazi. Lakini kama kawaida yetu akina mama, kama utakuta ni jambo ambalo pengine limekukwaza au haliko vizuri, basi tukwambie tu kwamba sisi ndio wafagiaji, tutafagia ili ukija tena uikute nyumba iko vizuri sana. Ndugu mjumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa, hapa ambapo umekuja, sisi katika jimbo hili kuna madarasa 32 ambayo tayari mwenzangu aliyotangulia ameshayaeleza. Vyoo vipo 12, Na hivi ni vya ushahidi kwa sababu sisi wenyewe tumesimamia katika mradi wetu wa Uviko 19. Lakini pia niseme katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, yani kwa Pemba nzima kuna barabara 100, kilomita 132. Kilomita 82 ziko katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo kilomita 12 ziko katika jimbo hili la Wingwi. Wingwi oye! Mheshimiwa, nitaka nikuthibitishie kwamba tayari injinia anayeshughulika na barabara alishafanya usafi kwa hatua ya awali na kwa sasa wanaendelea na upimaji. Tunaamini kwamba kwa jitihada zako pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mimi niseme kwamba nawapongeza sana kwa kuelekeza nguvu zenu kwa wananchi wanyonge ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliwaahidi kuwatendea mema katika kampeni yake ya uchaguzi mwaka 2020. Tunasema kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunampongeza sana Dr. Hussein kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, lakini wewe kama mtendaji mkuu wa serikali tumekuwa tukiona jitihada zenu ambazo mnazitekeleza. Lakini kwa upande mwingine wa maji niseme kwamba tumeweza kulaza mabomba ambayo kwa sasa hapa mpaka mwisho wa kijiji hichi tayari tulishalaza mabomba. Lakini mabomba haya, Mheshimiwa Makamu wa Pili, yanaelekea Maziwa Ng'ombe. Niseme tu kwamba tangi ambalo linajengwa pale Kilindini lengo lake ni kusukuma maji katika jimbo la Micheweni, lakini pia na jimbo la Wingwi. Niseme kwamba jitihada ile ambayo ilisukuma, sisi wenyewe tumeanza kuyaona matunda ya mapinduzi katika upatikanaji wa maji safi na salama. Hongera sana Mheshimiwa Hemed. Lakini jingine nataka nilieleze ni suala zima la uwezeshaji wa mfuko wa wananchi kiuchumi. Kwa hapa napo, kama unavyojua kwamba tumetoa boti, wananchi 12 wamepatiwa mikopo hiyo na wanaendelea kuitumia. Mheshimiwa, tumeanza kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi ambao wamepewa mikopo waweze kurejesha ili na wananchi wengine waweze kunufaika. Lakini nikuhakikishie tu kwamba mjumbe wa kamati kuu, umeona vijana tangia asubuhi mpaka sasa hivi mchana. Mimi mwenyewe binafsi nataka nikuahidi kwamba tutawachukua vijana 1100 na vijana hao waliosoma na waliokuwa waliacha kusoma, Mheshimiwa, sisi tutawachukua kwa sababu tunataka wafanye kazi moja tu ya kujiletea ajira wao wenyewe.